Hali gani mtazamaji wa ATV, nikukaribishe katika kipindi chetu kipya kabisa kinachokwenda kwa jina la Fashion Time, ambapo ndani ya kipindi hiki tutakuwa kujifunza mambo ya usio, urembo, utanashati na mitindo, bila kusahau zile kazi za mikono, hususan wajasiriamali tutaweza kuona kazi zao ambazo unaweza kwenda kuifanya. Yote hayo utayapata kupitia hapa kipindi cha Fashion Time. Langu jina ni Rebecca William, nikukaribishe kwenye kipindi hiki, usiondoke kwenye runinga yako. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, kipindi hewani ni Fashion Time, ambapo ndani ya kipindi chetu cha Fashion Time tunakuwa na interview. Pia baadaye tutakuangalia dondoo za urembo na bila kusahau DIY. Hiki kirefu chake ni do it yourself, ambapo unapata fursa wewe mtazamaji wangu kujifunza ubunifu wa dakika 5 ambapo unaweza wewe ukautumia kwa ukaja ukafungua ofisi yako. Bila kupoteza muda, niko na mgeni wangu kwenye kipengele cha interview ambaye yeye anafanya sanaa ya ubunifu wa taa kama tunavyoziona hapa. Hizi taa ni anazitengeneza yeye na tuko naye hapa kwa siku ya leo kwa kipindi chetu cha Fashion Time. Ataitambulisha na pia atatuelezea ni namna gani aliweza kuingia kwenye sanaa hii ya ubunifu wa urembo wa ndani. Karibu sana. Na watazamaji wanatamani sana kujua wewe ni nani na umewezaje kutengeneza kitu kizuri kama hiki.
Jina naitwa Isiaka Abasi Kikumbi na hapa ni Kikumbi Culture and Design. Ubunifu wa taa nilianza muda mrefu kidogo, miaka 3 nyuma. Nilikuwa nafanya taratibu, lakini mwaka huu mpaka sasa hivi huu ni mwaka wa tatu ndo nakuja kupata kitu kamili ambacho hata ukidesign kina muonekano na kinakaa vizuri. Kwa hiyo kwenye issue ya sanaa, cha kwanza nilianza miaka 3 nyuma. Nikaanza design taa, lakini mwanzo nilikuwa na design hazikai tofauti na ninavyotarajia. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi jinsi kadri siku zinazidi kuongezeka na kujifunza kwenye ma YouTube, nikaona mwelekeo upo, cha kwanza. Lakini cha pili, sanaa hii ni nzuri. Kwa pia nawashauri watu wajifunze.
Sawa. Hebu tuambie, ulianza na mtaji wa kiasi gani ili mtazamaji wangu anayeangalia kipindi cha Fashion Time sasa hivi aweze kutamani na yeye kuingia, na pia inachukua muda gani kuweza kukamilika kitu kizuri kama hiki?
Kwenye mtaji wa hii taa nilianza kama na kikweli sio hela nyingi, yani naweza kusema kwamba siku kwa sababu nilikuwa nafanya taratibu. Kwa nikipata hela naenda natengeneza stendi, natulia. Najipanga tena naenda kutengeneza hii lampshade ya juu ambayo kabla ya kuweka cover ya stendi huwa natengeneza kwa bei yake, lakini kitu mpaka inakamilika si chini ya shilingi 25,000.
Kwa hiyo
Kwa shilingi 25,000 una uwezo wa kutengeneza taa moja na ikakamilika kabisa ikawa complete.
na ikakamilika ikawa complete kabisa. Ni inachukua muda gani kuweza kukamilika taa yetu mpaka kuwa hivi? Je, inachukua wiki, siku au mwezi ili kuweza kukamilisha na bidhaa hii kuweza kuingia sokoni?
Inachukua wiki, lakini endapo kama vifaa vimekamilika inakamilika ndani ya siku. Na hiyo wiki kwa sababu unaenda kwa fundi unampa kazi ya hii hapa stendi. Unaenda kwa fundi mwingine unampa kazi ya lampshade hii ya juu. Kwa hiyo huyu hapo unaweza ukarudi baada, anaweza akakwambia baada ya siku 2, ukarudi baada ya siku 2 akakwambia sijafanikiwa kuimaliza. Lakini ndani ya siku 3 ukienda anakuwa ameshaimaliza, na huyu naye hivyo hivyo. Kwa hiyo ndani ya wiki inakuwa imekamilika kabisa.
Imekamilika kabisa.
Yes.
Kwa hiyo hii inatengenezwa na fundi na hii inatengenezwa.
Yani fundi, yani hii inatengenezwa na mafundi wawili tofauti.
Ubunifu huu ulijifunza wapi?
Ubunifu kiukweli mimi nilijifunza YouTube, lakini toka mdogo nilikuwa napendelea sana kupendezesha ndani.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia hata ukiangalia kwenye zile movie nyingine najifunzia mwenyewe, natamani hata siku moja na mimi nije nitengeneze kitu kama hiki.
Yeah.
Kwa hiyo nikajifunzia kwenye YouTube kiukweli, na baadhi ya clip zinaonyesha jinsi unavyotengeneza kuunga na.
Utakavyoweka taa, mwanga utakaotoka.
Mm.
Lakini sana sana ni YouTube. Hakuna mtu ambaye amenifundisha, ni YouTube na passions.
Okay. Baada ya kukamilika taa yetu kama hii, je, soko lake likoje ndani ya mkoa wetu wa Morogoro?
Kwenye upande wa soko kwa mkoa huu wa Morogoro bado gumu, isipokuwa jinsi ninavyo design na kushare kwenye WhatsApp, mitandao mbalimbali ya kijamii.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo rafiki ambao niko nao kwenye contact yangu tuseme, pale wanapoona ndo wanauliza bana, nahitaji hiyo kitu tengenezea kwa shilingi ngapi?
Mm.
Ila sana sana kwenye upande wa soko ni watu ambao wanaonizunguka ndio wateja wangu wakubwa. Kwa hiyo kisoko kabisa sijapata. Ila ningependa kama nitapata, nitashukuru sana kupata oda mbalimbali hata kwenye maloji, kwenye mahoteli, vikiwa vitu kama hivi na ni vizuri zaidi, kwa sababu ni culture hii. Kitenge kama hapo unavyoona, lakini hiyo ni mbao ambayo ni kubwa.
Mm.
So na kama nitapata soko nitashukuru zaidi, kwa sababu napokea pia oda nyingi nyingi na oda mbalimbali pamoja na idea ya mteja.
Ah, okay. Kwa hiyo mteja anakuja na wazo lake au wewe unakuwa umempatia wazo, au yeye akifika tu anataka hivi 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 ilivyo, au kuna design tofauti? Kwa sababu nimeona unatumia design hii peke yake kama unavyoona hapa na hizi, kuna design zingine tofauti ya hii.
Tengeneza ya ambayo inakuwa kwenye meza table lamp, lakini pia kuna hii ya stendi, ila pia kuna nyingine inatumia chupa.
Aha. Ah, okay.
Inatumia chupa, inatobolewa, inafanyiwa decoration vizuri.
Ni chupa ya aina gani? Maana unapozungumzia chupa tuna chupa nyingi sana. Kuna chupa za plastiki, chupa za wine.
Chupa zile ambazo natumia ni zile ni chupa za wine ama champagne, inakuwa kubwa namna hii, nazidecorate ila zinatobolewa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa mfano kama chupa yetu hii inatobolewa kwa ajili ya kupitisha waya.
Mm.
Kwa hiyo unaingiza waya hapa, unatokezea huku, unafunga na holder, then unavisha shedi ya juu, unavisha.
Aha. Aha. Mm. Mm. Mm.
Ukishavisha namna hiyo inakuwa imekaa, lakini wakati huo umeshapitisha waya na huku tayari kwenye holder umeshabana na inawaka kabisa, haina matatizo.
Mm. Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoona, huu ni urembo ambao unavutia kiukweli, na hata mimi unanishawishi kuweza kuweka ndani kwenye nyumba yangu, especially hata kwenye maofisi pia, maana hizi taa kwa wazungu wenyewe wanakuambia romantic taa. Na ni kwa nini zinaitwa lampshade? Jina la Kiswahili ni lipi? Msanii, tupe jina. Kwa nini lampshade? Lampshade ni Kiingereza. Je, kwenye upande wa Kiswahili tunahitaji pambo hili?
Kwenye upande wa jina la Kiswahili kiukweli bado sijajua linaitwaje, ila na imani nitalitafutia jina.
Mm.
Nitalitafutia jina lake binafsi.
Amina. Amina. Je, nafasi ya sanaa kwenye jamii ikoje na una ushauri gani kwa mtazamaji wangu ambaye anatutizama sasa hivi kupitia kipindi cha Fashion Time ambaye anatamani kuingia kwenye sanaa hii? Hebu zungumzia nafasi ya sanaa kwenye jamii ikoje?
Kwa hapa Morogoro nafasi ya sanaa kiukweli bado ipo chini tofauti na mikoa mingine.
Mm.
Kwa mfano labda ukienda Dar es Salaam unakuta Mwenge kuna eneo kabisa limetengwa binafsi kwa ajili ya masuala ya sanaa.
Mm.
Lakini pia hata maonesho ya sanaa kwa Morogoro pia bado yako chini, sijajua kwa nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi kujikongoja tuseme, na ndio maana unakuta wasanii ambao wana display vitu vyao ama wanaonesha kazi zao kwa Morogoro ni wachache, kutokana na ule moyo unavunjika.
Okay. Mm. Sasa bwana Kikumbi, ili iweze kukamilika kama hiki mtazamaji wangu unavyokiona, kiukweli hiki ni kitambaa tu cha kawaida ambacho unaweza kwenda madukani ukanunua na ukatengeneza pambo kama hili. Ni unafanyaje fanyaje mpaka kuweza kuhakikisha taa yangu inawaka na mpaka kupata pambo hili? Ni kitu gani ambacho unakifanya zaidi?
Kwanza kabisa kama mwanzo nilivyokuambia, hivi vitu vinategemeana, yani viko tofauti. Kwa hiyo kwenye upande wa hii stendi unaenda kwa fundi, wale mafundi mbao,
Mhm.
unamwelekeza kwamba nataka stendi ya namna hii.
Mm.
Kuna picha nyingine nitakupatia Ambazo utaona kuna baadhi ya taa nyingine zina mtindo tofauti na hii hapa, ambazo zinakuwa ni za mezani, tofauti na hii za kusimama.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwanza anakutengenezea hii, akishakutengenezea hii unaenda kwa fundi wa kuchomelea, anachomelea hii frame ambayo tunayo hapa nyingine sample, anachomelea hii frame, then unatafuta vitambaa unazungusha kwenye hii frame
Mm. Mm. Mhm. Kama unaisuka hivi.
kama unaisuka ili kutengeneza muonekano wa taa yako.
Mm. Mm. Mhm.
Halafu hizi waya huwa zinauzwa madukani, unanunua waya, unanunua pamoja na top plug, lakini pia kuna holder ambayo ndio iko hapa juu pamoja na bed switch.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuoneshe hapa, wakati ukishatengeneza hii
Ah, ndo inakuwa hivi.
wakati ukishatengeneza hii ndio unakuja kwenye masuala haya ya wiring. Kwa hiyo yule stand yako anapokutengenezea hakikisha unaacha sehemu ya kupitisha waya.
Mm.
Huu waya ukishapita mpaka huko juu, unafunga na unachukua holder, unaingiza hapa, halafu hapa anatengeneza kama tundu ya kuingiza hii holder hapa.
Mm.
Kwa hiyo una press inakaa hapo.
Okay.
Yes.
Alafu unaondoka.
Then unachukua hii lampshade yako unaweka hapa.
Mm. Mm. Mhm. Watu walipatia jina la Kiswahili. Mm.
Pia unatia na hii bulb hapa.
Mm.
Hapo inakuwa iko tayari. Pia ukiwasha hapa,
Mambo mswani.
yes. Kwa hapo inakuwa
Una ushauri gani kwa katika jamii na vijana ambao wanakuzunguka? Na naona ni ofisi kubwa sana. Je, uko peke yako au umeajiri vijana wengine?
Kwenye upande wa kuajiri hapa kikweli mimi niko peke yangu, isipokuwa tu na rafiki yangu, na yeye huwa anakuja kwa nia ya kujifunza, ila yeye anafanya sanaa tofauti.
Mm. Mm.
Yeye anafanya ya anachora, lakini yeye ni black and white pencil.
Oh, okay.
Unaweza kuona kuna sample. Lakini pia kwenye upande wa ushauri, niweze kuwashauri wazazi, kuwashauri vijana pale kama na kitu chake ambacho ni sanaa, huenda labda mzazi mwanae ana sanaa, aweze kumwachia tu hafanyi, unaona.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia vijana kujituma, japo kama unajua una sanaa, jitahidi kuifanya hivyo hivyo kwa kile kidogo ambacho unachokipata, kwa sababu hata mimi jinsi nilivyoanza hapa, nilianza na shilingi, huwezi amini, hata kwenye upande wa mavazi ya nguo nilianza na shilingi 50,000.
Mm. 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 Mm.
Nikachukua 50,000 yangu nikaenda Dar es Salaam Mnazi Mmoja, nikanunua kitenge changu kimoja na nauli ikawa imeisha.
Mm. Mm.
Nikarudi zangu nyumbani.
Eh.
Nilivyorudi nyumbani nikajipanga, next time nilipopata hela nikaenda katika kile kitenge nikatengeneza mashati matatu.
Yeah.
Unaona? Nikaweka ndani. Hivyo hivyo ikawa nikipata hela 50,000, elfu ngapi, naenda nachukua kitenge kimoja, kitenge kimoja.
Mhm. Mm. Okay.
Narudi nyumbani naweka, nikipata hela napeleka kwa fundi nashona.
Ambayo hiyo 50,000 ulikuwa unaingizaje? Unaipatia wapi?
Hiyo 50,000 kwanza nilikuwa nafanya kazi.
Mm. Mhm.
Kwa nilikuwa nafanya kazi sehemu yangu ya kazi, nilikuwa nafanya kazi tu vizuri na management nayo iko vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafanya kazi si chini ya miaka 5. Kwa hiyo nikaona na kitu lakini nakionesha vipi, ilinibidi niombe uongozi kwamba samahani, naweza kupumzika ili niendeleze sanaa yangu.
Mm. Mm.
Na nashukuru watu wameipokea tofauti na nilivyokuwa natarajia. Kwa hiyo hata pia kwenye ushauri kwa vijana na washauri wasikate tamaa pale anapojaribu kutoa kitu chake, hatoe, asihofie kwamba mtu akimkosea ndo hafanyi vizuri.
Mm. Ndo basi tena.
Hapana, mtu akikosea, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishakosolewa sana sana, lakini basi unayaacha tu, kwa sababu mtu anapokukosoa ndo unajifunza, unapata muda mzuri wa kujifunza kwamba ametokea hivi.
Mm. Lazima. Kwa upande wa serikali una ushauri gani?
Kwa upande wa serikali niweze kuwashauri waweze kutusupport sana wasanii, hasa kwa hapa Morogoro. Hapa Morogoro kikweli sanaa iko chini.
Mhm. Mm.
Yes, kwa hiyo kwenye upande wa serikali watie nguvu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo kama unavyojua utalii unashika nafasi kubwa sana katika pato la nchi hii.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii sanaa ndo ina chachu ya, yaani utalii unaendana na sanaa.
Kwa hiyo mtalii anapotoka huko akija huko anategemea atatalii wanyama, lakini pia atakuta na sanaa mbalimbali ambazo ndo hizi tunazozitengeneza. Kwa serikali kama kuna uwezekano au uwezeshwaji kwa vijana, kutoa fungu kwa vijana ili waweze kujiendeleza, inakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana. Mimi nikutakia ushauri wako kwa serikali unawaambiaje? Tulia. Tumsubiri baba aseme. Baba kasema. Nikushukuru kwa muda wako na kwa elimu ambayo umeweza kuitoa kwa vijana ambaye ananiangalia. Naamini kwamba ameweza kunyakua kitu kimoja na anajifunza sasa hivi. Na pia ushauri kwa serikali, tumesikia Kikumbi anaomba sapoti kwenu serikali. Pia kijana usijibweteke, hata kama ukiwa una kazi unaweza kujiajiri kama kijana mwenzetu ambavyo ameweza kujiajiri na ana ofisi kubwa. Tunamshukuru sana. Mtu akitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii anakupataje pataje na ofisi yako iko wapi? Maliza nao. Kia kutoka kwa kijana mwenzetu Kikumbi ambaye amejieleza na ametufundisha kuhusiana na swala zima la kuwekeza, hata kama umeajiriwa, lakini una uwezo wa kuweza kufungua biashara yako kama yeye alivyoweza kufungua. Alikwambia kwamba alifanya kazi kwa miaka 5, lakini alikuwa anaweza kujiwekea pesa kidogo kidogo, anakwenda Dar es Salaam, ananunua vitenge, anakuja anashona, mwisho wa siku ofisi yake ni hii hapa. Na ushauri tumeusikia kwa serikali kwamba serikali iweze kuwasapoti wasanii wa sanaa za mikono, especially ndani ya mkoa wa Morogoro, kuweza kuwapatia maeneo ya kufanya bidhaa zao ili hata mtalii anapoweza kuingia katika mkoa wetu aweze kuelewa ni wapi ambapo anaweza kupata bidhaa hizi. Na kwenye upande wa social media watu wanakupataje? Maana hii si hatujaliweka wazi, mtazamaji anatamani aone sanaa yako, ameona kwenye ATV, lakini anataka kukufuatilia zaidi na zaidi.
Kwenye upande wa social media napatikana kwenye namba ya simu ni 0659880721 na WhatsApp ni hiyo hiyo natumia 0659880721. Lakini kwenye Instagram napatikana kwa jina la Kikumbi Culture and Design, na email yangu ni abaskikumbi200@gmail.com. Karibuni sana. Lakini pia ofisi zetu zipo maeneo ya Uhuru Park, ni jirani na hii Uhuru Park Bar, ila ni mtaa wa Uhuru, Morogoro.
Okay. Tumeona, tumesikia na tumejifunza vingi zaidi kupitia kwa msanii huyu ambaye ameweza kutuonyesha sanaa yake kati ya zile ambazo anazitengeneza yeye. Kama unavyoona hapa ni baadhi ya mashati ambayo yeye ana design, kwa sababu Kikumbi Design bwana anafanya kazi nyingi sana. Ukiangalia nyuma yangu kuna picha zote anafanya yeye. Ni kijana mdogo ambaye ameweza kujiajiri, na mimi nakushauri kijana kama wewe uweze kujiajiri, na kipindi hiki cha Fashion Time kinakupa fursa wewe kijana kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Kwa kipengele changu hakina la ziada kwa sasa. Kinachofuata ni mapumziko mafupi. Tutakaporejea dondoo za urembo zitafuata, na hii ni Fashion Time. Endelea kuwa nami.
Ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea vizuri na majukumu. Karibu nikukaribishe tena kwenye Fashion Time, na leo kwenye dondoo ya urembo tuna tunda la parachichi. Tutaweza kujua parachichi lina umuhimu gani katika maisha yetu, au parachichi lina umuhimu gani katika kipengele kizima cha masuala ya urembo. Jina langu ni Yusta Hela, nitakuletea dondoo ya urembo na leo tutaangalia parachichi. Tunajua parachichi ni tunda la asili ambalo ukilitumia katika urembo lina faida nyingi sana kwenye ngozi na mwili. Tunda hili la parachichi linasaidia kupambana na uzee. Avocado hupunguza mikunjo ya uzee kwa kutumia kwa kula, kwani husaidia kupambana na kuzeeka kutoka ndani. Mwanamke au msichana yoyote anapenda kuweka ngozi yake katika hali ya ujana na kuendelea kuonekana mzuri kadri yawezavyo. Hivyo kwa kutumia tunda la parachichi ama avocado linaweza kusaidia kupambana na uzee. Lakini pia unaweza kunywa kama juice kwa kuchanganya avocado, maziwa na asali kwa siku mara moja. Ukatumia mchanganyiko huo ukawa unakunywa kama juice na utaweza kupata matokeo mazuri ya ngozi yako. Lakini pia tunda hili linazuia kupambana na jua. Mafuta ya parachichi ukipaka inaweza kuzuia ngozi yako kuungua na jua. Pia kwa wale ambao athirika na kemikali, na maanisha wale ambao wametumia cream kwa muda mrefu, unaweza kutumia mafuta ya parachichi, unaweza kupaka yakarudisha ngozi yako katika hali nzuri. Lakini pia Parachichi linaweza kutumika kama scrub ya mikono. Unachotakiwa kufanya ni kuchanganya parachichi na sukari, kisha unasaga, unapaka kwenye mikono yako kwa dakika 5, kisha unaosha kwa sabuni isiyo na kemikali. Unaosha kwa sabuni isiyo na kemikali. Mchanganyiko huu utasaidia kuondoa seli za ngozi zilizokufa kwenye mikono yako. Pia tunda hili linasaidia ngozi yako kuwa kwenye unyevu. Kwa wale wenye ngozi kavu sana na ngozi iliyozeeka, kwa kutumia mafuta ya parachichi itafanya ngozi yako kuwa yenye unyevu na kuonekana na kuondoa makunyanzi usoni. Ni matumaini yangu mtazamaji wa Fashion Time umejifunza mengi juu ya tunda hili la parachichi linavyosaidia kwenye urembo wa ngozi zetu. So hivyo basi sitarajii kukutana na warembo wenye ngozi ambazo zimezeeka au kukunjamana. Tunajua dawa moja tu ni parachichi, na hiyo ndo dondoo yetu ya urembo kwa siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya Fashion Time.
Hello mtazamaji wa Fashion Time, karibu kwenye DIY Do It Yourself. Leo bwana, tunaenda kuangalia ni namna gani ya kuweza kutengeneza eleni ambazo zinafahamika kwa jina la pom pom. Eleni hizi bwana tunatengeneza kwa kutumia uzi. Unachotakiwa ni kuwa na uzi wako wa ua kwa wa kawaida wa kufumia vitambaa. Pia unatakiwa uwe na cheni. Kuna hizi cheni ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengenezea eleni. Wengine wanawekea kwenye pochi, sehemu yoyote ile, lakini inapatikanika dukani kwa bei rahisi sana. Pia unachotakiwa kuwa nacho na hook, kile kidude cha kuingizia kwenye hela. Pia kingine ni kuwa na mkasi kwa ajili ya kuweza kukata. Hatua ya kwanza unachotaka kufanya ni kuchukua na kuchagua rangi ya uzi ambao unautaka. Unazungusha kwenye vidole vyako viwili kama mnavyoona hapo. Unauzungusha mpaka unajaa uzi wewe. Ukishajaa unautoa taratibu, unatoa. Ukishatoa unakata kamba nyingine pembeni, unafunga. Unafunga kama unavyofunga kuni vile katikati. Ukishamaliza kufunga uzi wako, ule mkasi unakusaidia kwa ajili ya kuweza kukata, kuweza kutengeneza ile umbile la pompo. Ukishafunga unaanza sasa kukata. Una prune vizuri kwa kuzungusha kama duara. Unazungusha, unazungusha, unazungusha mtazamaji kama unavyoona. Unakata, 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 mwisho wa siku kiduara kimekuwa kizuri kama mnavyokiona hivyo. Kingine unachotakiwa kufanya hatua baada ya hapo, unachukua ile cheni yetu, unaangalia ni urefu gani ambao wewe unaupenda. Unaweza kutumia vile vitundu 4 au 5, wengine wanataka ndefu, unaweza kutumia hata 10, inategemea na jinsi ya wewe unaweza ukako. Pale unakumbuka mwanzoni tulifunga kama kuni, kuna ile kamba imepita katikati. Kwa hiyo unachukua hiyo cheni yako, kama umeweka vipini 5, viduara 5 au 6. Mimi kwangu nimeweka viduara 6. Kwa hiyo unaweka pap kama unavyoona, nimeweka pale katikati kwenye ule, kuna ule uzi ambao umepita katikati. Unauchukua, unaingiza kile kipini, unabana. Hakikisha unabana na wala haiwezi ikaanguka wala kutoka.
Baada ya hapo unakuchukua ile hook yako ile ambayo cha kuingizia kwenye sikio. Hivi vinakuwa separated, vinauzwa tofauti tofauti. Kwa ukishachukua unaenda kule mwisho ile cheni yako ambao umeweka vitundu 6. Kule mwisho kwenye vitundu 6 unaweka sasa kile kihook chako kwa ajili ya kuweza kukamilisha hereni yetu. Si kazi kubwa sana, ni kazi rahisi sana ambayo unaweza ukatengeneza ukiwa hapo nyumbani kwako. Ndio maana tukaita DIY, do it yourself. Ukiwa nyumbani, ukiwa umerelax, unaangalia TV yako, unaangalia Fashion Time kupitia DIY, unajifunza vingi. Pia unaweza ukatumia rangi tofauti. Kwa mfano kama hapa mimi nimetumia rangi moja, lakini unaweza ukatumia ukachanganya uzi wako rangi 7, rangi ngapi, ili kusudi pomponi yako inakuja inatokea zile rangi ulizozichagua unazozitaka mwenyewe. Kwa mfano kama bendera ya Tanzania unaweza ukaichanganya pia ukapata kitu kama hicho. Umeona mambo ni hayo, mambo biashara ni wewe mwenyewe tu kuamua ni namna gani unaweza ukafanya biashara, namna gani unaweza ukatengeneza ile zako, kwa maana ni fashion mpya, ni fashion nzuri ambayo inakwenda na wakati, haitumii gharama, ni wewe mwenyewe tu kuamua. Natumaini umejifunza vya kutosha sana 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 kupitia DIY ya siku hii ya leo, ambapo eleni yetu ya pompon ukivaa utapendeza, na kuna design tofauti tofauti kama hizo mnazoziona hapo. Mi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako kuweza kujifunza na mimi kupitia DIY. Usisahau kuweza kucomment, kulike maoni yako tuweze kujua ni umejifunza kwa namna gani, na pia kuna namba zetu za WhatsApp zinavyopita hapo, kuna Airtel inapita hapo ili kuweza kutujuza au unatamani nikufundishe zaidi. Mimi muda wowote niko hapa kwa ajili yako niweze kukufundisha, au unataka wiki ijayo tujifunze kitu gani, ni wewe mwenyewe kuniambia, Rebecca, nataka tujifunze kitu fulani. Mimi niko razi kabisa kuja kukufundisha wewe unachokitaka kile. Lakini leo nimekufundisha namna gani ya kutengeneza heleni. Natumaini umejifunza vizuri sana sana. Ushauri wako ndo silaha kubwa kwetu sisi timu nzima ya Fashion Time. Pita kwenye social media zetu at Abood Media TZ kote, Facebook, Twitter, Instagram. Pia usisahau kuingia kwenye YouTube channel yetu, ukaenda kwa subscribe pale. Ukisha subscribe kuna kikengele kitakuja pale, unabonyeza notification, unakuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunakuwa tumeziweka kwa siku hiyo. Oh, nikushukuru sana. Until next time, bye bye. Na mtazamaji wangu wa Fashion Time, natumaini umejifunza vitu vingi sana, na bila kusahau kwenye dondoo za urembo tumeona kuangalia tunda la parachichi na faida zake kwenye swala zima la urembo, na bila kusahau kwenye DIY, wewe mwanamume ambaye uliyekuwa nyumbani umeweza kujifunza ni namna gani ya kutengeneza eleni ambazo mimi kwa siku ya leo nimependeza nazo. Hii ni Fashion Time ambayo inakupa elimu ya ujasiriamali, tanashati na mitindo, bila kusahau sanaa za mikono kama tunavyoona hapa. Mimi na crew yangu ya Fashion Time hatuna la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rebecca William, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka Ava ATV. Bye bye.